Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baada ya vuta ni kuvuta, wabunge wa Kenya sasa waridhia makubaliano ya biashara ya nchi hiyo na Uingereza. Maandamano yaendelea kuzuka Senegal kupinga serikali. Marekani yataka serikali ya Ethiopia kuruhusu wachunguzi wa kimataifa kuingia Tigray. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kusiwe nami mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tutakuwa na habari kutoka pembe zote ulimwenguni. Na tunaanza na taarifa kwamba baada ya vuta ni kuvute, hatimaye wabunge wa Kenya wameridhia makubaliano ya biashara ya nchi hiyo na Uingereza licha ya wasiwasi wa wabunge wengine juu ya ukosefu wa nafasi ya marekebisho zaidi ya kesi inayoendelea mahakamani dhidi ya mpango huo. Kupitishwa kwa sheria ya mpango huo uliopewa jina la Mkataba wa Ushirikiano wa Kiuchumi EPA ulikuja siku moja baada ya wabunge wa Uingereza kufanya hivyo hivyo, ikitoa njia kwa mkataba huo kutekelezwa. Nampisha mwenzangu Babri kutoka Nairobi kutuarifu zaidi.
Ni makubaliano yanayoleta maswali kwa baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa Kenya. Kundi la wakulima tayari wameenda kotini wakitaka ushuru kutoondolewa kwa wafanyabiashara wa Uingereza wanaoleta bidhaa zao nchini Kenya, wakidai hakutakuwa na ushindani wa haki.
Kuna tofauti kubwa sana na tuseme Uingereza, kwa sababu wao watapatiwa usaidizi wa teknolojia, machines, tuseme matrakta nini, na ukienda utakuta ukulima wao ni ukulima wa hali ya juu.
Mkataba wa EPA ulisainiwa jijini London Disemba mwaka jana baada ya Uingereza kujitoa katika mpango wa Brexit. Kenya inapendekeza kufungua soko lake kwa asilimia 83 ya thamani ya biashara kwa Uingereza kwa kipindi cha mpito cha miaka 25. Hatua hii itawezesha kupungua kwa ushuru unaotozwa bidhaa za Uingereza zinazoagizwa hapa nchini na mataifa ya kanda Afrika Mashariki. Waziri wa biashara Betty Maina amesema hatua hiyo itaipa Kenya fursa ya kuboresha mauzo ya bidhaa zake katika nchi za kigeni.
Once we have this deal and we wrap up
Investment.
Tutakapokamilisha makubaliano haya, tunakadiria kwamba ikiwa tutapata 5% ya soko la Uingereza kwa bidhaa zetu ambazo tunazalisha na kuuza nje, mauzo yetu yanaweza kufikia trilioni 3 katika muda mfupi, kwani tumefanya tathmini katika mkakati wa kitaifa wa kuuza nje.
In our estimation, if we were to even capture 5% of the UK market of the goods that we produce and export, in our estimation, our exports would be more than 3 trillion in a very, very short time. And we've done the assessment in the national export strategy.
Kwa mfano, ikiwa tutauza kahawa pekee nje, hiyo huwa kama dola bilioni 7.8 kwa taifa la Uingereza, na bado sisi ndio wazalishaji wa kahawa, na hiyo ni asilimia 1 tu ya soko la UK.
For instance, coffee, if we exported, right now we only sell about $7.8 billion of coffee to the UK, and yet we are a coffee producer. And that's only less than 1% of the UK market.
Ikiwa tutauza hadi 5% katika soko la UK, basi tunaweza pata mabilioni katika uuzaji wa kahawa.
If we went for up to 5% of the UK market, that would be a billion shillings.
Kenya imeshikilia kuwa mkataba huu ni muhimu, japo mataifa mengine yanaona kuwa ni mkataba ambao haulindi maslahi ya Kenya na pia masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki dhidi ya ushindani kutoka kwa wauzaji wa Uingereza.
Kenya peke yake ikiingia katika mkataba huu inamaanisha kwamba kuna bidhaa zitakuwa zinaingia, manake sisi tuko katika mkataba na Jumuiya ya Mashariki, na Jumuiya ya Mashariki ni soko moja. Kwa hivyo bidhaa zikiingia kutoka Uingereza zinaweza, bora zimeingia Kenya, zinaweza ingia katika nchi zingine zote. Kwa hivyo inamaanisha wale wanabiashara wadogo katika sehemu zingine za Afrika Mashariki vile vile watakuwa na madhara katika huu mkataba.
Wakulima na wanaharakati wa shirika la Econews walizindua ombi katika mahakama kuu ya Nairobi wakidai kwamba kufungua soko la Kenya kwa bidhaa za Uingereza bila ushuru ni ukiukaji wa haki zao na uhuru chini ya kifungu cha 35 na 43 cha katiba ya Kenya.
Wateja wetu ambao ni shirika la wakulima wadogo hapa nchini Kenya tayari wametoa malalamiko yao kwamba hawakuhusishwa katika kuunda hili mkataba na United Kingdom. Na kwa nini wanasema hawakuhusishwa? Kwanza, mkataba wenyewe ingawa ulitiwa sahihi mnamo tarehe 8 Disemba mwaka jana, mpaka wa leo haujatolewa kwa wananchi waikague wajue nini iko ndani. Wizara inayoshika ambayo ni Wizara ya Mambo ya Uchumi, mpaka wa leo hata kwenye website yao hawajaweka hili mkataba.
Soko la Uingereza linachukua asilimia 43 ya jumla ya mauzo ya mboga kutoka Kenya na angalau asilimia 9 ya maua. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Cha muhimu ni kusubiri kuona matokeo ya mkataba huo. Tuangalie habari nyingine. Maandamano mabaya yamezuka katika muda wa zaidi ya wiki moja iliyopita katika taifa la Afrika Magharibi, Senegal, ambalo kwa muda mrefu limeonekana kuwa ni mfano wa demokrasia na kiongozi wa kieneo kwenye masuala ya kidiplomasia. Waandamanaji wanaoipinga serikali wamechoma maduka ya vyakula na kurusha mawe kwa polisi wa kutuliza ghasia katika eneo, hali isiyo ya kawaida kwenye mitaa ya mji mkuu Dakar. Kitu gani hasa kimesababisha vurugu hizi zote? Nampisha Khadija Riami atueleze.
Ousmane Sonko mwenye umri wa miaka 46, mwanasiasa wa upinzani ambaye amepata umaarufu wakati wa uchaguzi wa rais mwaka 2019, alipata kiasi cha zaidi ya asilimia 15 ya kura akishika nafasi ya tatu, lakini hotuba zake za kuishutumu serikali kwa rushwa na umaskini zimewaingia akilini wananchi wengi wa Senegal, hasa ikizingatiwa umri wake mdogo na pia msemaji mzuri. Wachambuzi wamesema huenda haitakuwa mara yake ya mwisho kuwania uraisi. Wiki iliyopita aliamriwa kufika mahakamani kuhojiwa kwa shutuma za ubakaji, lakini akiwa njiani kuelekea mahakamani siku ya Jumatano alikamatwa kwa kuvuruga utulivu wa umma baada ya mamia ya wafuasi wake kupambana na polisi ambao walikuwa wakijaribu kusitisha maandamano ambayo hayakuidhinishwa. Jumatatu aliachiliwa kwa dhamana baada ya kufunguliwa mashtaka ya ubakaji na kuwafanya wafuasi wa Sonko kusema rais wa Senegal Macky Sall anajaribu kuvuruga hali ya kisiasa ya kiongozi wa upinzani. Kama Sonko akikutwa na hatia, anakabiliwa na kifungo cha mpaka miaka 10 jela na huenda akazuiliwa kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2024. Wakosoaji wanaelezea hii si mara ya kwanza kwa mpinzani wa rais kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu kabla ya vitisho vya uchaguzi wa kitaifa. Waandamanaji wanaona kukamatwa kwa Sonko ni mfano mmoja tu wa rushwa katika serikali iliyogubikwa na uroho. Mwananchi mmoja mpita njia ambaye anajulikana kwa jina moja tu la Ibrahima anaelezea.
Ce qui se passe aujourd'hui au Sénégal, ce n'est pas normal. C'est de la dictature. Et nous nous sommes battus.
Kinachotokea hivi leo nchini Senegal sio kawaida, ni udikteta.
Nous nous sommes battus pour être libres. Nous nous sommes battus. Nous nous sommes battus pour que les fils et les filles du Sénégal puissent vivre dans un pays libre.
Tumepambana kuwa huru. Kwa hivyo makaka na madada wa Senegal huenda wakaishi katika nchi huru. Kwa hiyo kinachotokea hivi leo si cha kawaida.
Donc ce qui se passe aujourd'hui, ce n'est pas normal.
Bwana Ousmane Sonko, sisi tuko hapa.
Et M. Ousmane Sonko, nous sommes là et nous allons le libérer.
Sisi tutakuwa huru bila ya kujali chochote na chochote kile kitakachotokea.
Nous allons le libérer coûte que coûte. Et
Waandamanaji wamelenga maduka ya vyakula yanayomilikiwa na wafanyi biashara wa Ufaransa ambao wanaamini yananufaika wakati wananchi wa Senegal wanataabika na kushuka kwa uchumi ulimwenguni ambako kumesababishwa na janga la COVID-19. Maduka ya vyakula ya Auchan yamelengwa kwa sababu tayari yalikuwa yakilaumiwa kwa kuwaondoa katika biashara wajasiriamali wadogo tangu ilipofungua maduka kote nchini Senegal mwaka 2019. Omari Sagna, fundi wa magari, anaelezea hali ilivyokuwa.
Et nous luttons pour ça. Et la lutte va continuer d'ici 3 jours.
Mapambano yataendelea kwa zaidi ya siku 3 ili tuweze kupata suluhisho la pamoja, kwa sababu gharama ya maisha ni kubwa sana. Hatuna haja ya kufanya kazi au kitu chochote. Mimi nina umri wa miaka 58 na nachagua kushawishi vijana ili waweze kupata demokrasia.
Sonko ingawaje ameeleza bayana kwamba licha ya mikakati ya Sall yenye lengo la kumwondoa katika urais madarakani, Sall amechaguliwa tena kidemokrasia, alipata zaidi ya asilimia 58 ya kura, na Sonko aliwaambia wafuasi wake Jumatatu kwamba hatachukua jukumu la kudumaza demokrasia yetu. Sonko pia amemtaka rais kukataa hadharani wazo la kuwania urais tena mwaka 2024. Wakati Sall atakuwa tayari amehudumu kwa awamu mbili madarakani, wakosoaji wanahofia kuwa anaweza kubadili kanuni ili aweze kuwania awamu ya tatu ya uongozi, huku viongozi kadhaa katika nchi nyingi za Kiafrika ndivyo walivyofanya. Sall hajatoa maoni yake hadharani kuhusu mipango yake ya baadaye na kufanya hivyo alipozungumza wiki hii kwa njia ya televisheni. Khadija Riami, VOA, Washington.
Rais Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea kwa mara nyingine tena amelilaumu jeshi la nchi yake kwa uzembe kwa kuhifadhi silaha na mizinga karibu na makazi ya raia.
Rais Nguema aliyetawala taifa hilo kwa miaka 42 alizungumza jana Jumanne wakati idadi ya waliofariki kutokana na milipuko minne siku ya Jumapili kwenye kambi ya kijeshi ya Nkoa Ntoma mjini Bata kufikia 105. Watu wengine 615 wamejeruhiwa na karibu 133 wangali wamelazwa hospitali. Karibu watu 60 wameokolewa kutoka vifusi vya nyumba za raia zilizoharibiwa kutokana na milipuko hiyo. Umoja wa Mataifa unasema utapeleka ujumbe kutathmini msaada gani wananchi wa mji huo watahitaji. Polisi wa Ubelgiji wamewakamata watu 48 wakati wa msako mkubwa kuwahi kufanyika nchini humo kulenga magengi ya uhalifu baada ya wapelelezi kutambua mtandao wa mawasiliano wa siri wa Sky ECC unaotumiwa zaidi na uhalifu. Waendesha mashtaka wa serikali wanasema karibu misako 200 ilifanyika wakati mmoja hapo jana, wakitumia zaidi ya polisi 1500 wakiwemo wale wa kikosi maalum katika taifa hilo lenye wakazi milioni 11.5. Polisi walipata fedha taslimu zenye thamani ya dola milioni 1.400,000 pamoja na silaha, vito vya dhahabu na almasi, mavazi ya polisi na magari ya anasa. Kwa upande mwingine, katika nchi jirani ya Uholanzi, polisi na waendesha mashtaka wanasema wamewakamata watuhumiwa 30 kote nchini baada ya kusaka karibu nyumba na ofisi 75. Ikulu ya Russia, Kremlin, inasema serikali ina haki ya kupunguza kasi za kujiunga na mtandao wa Twitter baada ya kampuni hiyo ya mawasiliano kutoheshimu matakwa ya wakaguzi wa Russia kufuta ujumbe uliopigwa marufuku. Mamlaka ya kufuatilia mawasiliano ya Russia, Roskomnadzor, imetangaza kwamba itapunguza kasi kwenye mawasiliano ya mtandao kwa wale wanaotumia Twitter hadi pale kampuni hiyo inaheshimu matakwa ya kufuta karibu ujumbe 3,000 zilizopigwa marufuku, ikiwa ni pamoja na picha za uchi za watoto, habari juu ya matumizi ya dawa za kulevya na matangazo yanayohamasisha watoto kujinyonga. Mamlaka hiyo imeonya kwamba itaongeza marufuku kwa Twitter hadi kupiga marufuku mawasiliano yake ikiendelea kukataa kutekeleza matakwa ya mamlaka hiyo. Waandamanaji nchini Myanmar wanaendelea kupambana na polisi katika juhudi zao za kupinga mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita. Hii leo katika mji wa Mandalay, hata hivyo, wanafunzi walitawanyika baada ya polisi kuwasili. Waandamanaji kwa ujumla wanatumia mbinu mbalimbali kujaribu kuzuia polisi kufika kwa haraka, wakiweka vizuizi barabarani. Licha ya polisi na wanajeshi kutumia nguvu, waandamanaji wanaendelea na malalamiko yao, ambapo katika mji wa biashara wa Yangon hii leo polisi na wanajeshi walivamia kituo kikuu cha reli kuwatafuta wafanyakazi wanaogoma. Maelfu ya wafanyakazi kote nchini wanashiriki katika mgomo kwa lengo la kukwamisha shughuli zote za kiuchumi nchini humo. Karibu watu 2,000 wameshakamatwa hadi hivi sasa na idadi ya vifo imeongezeka kufikia 60. Na wataalamu wa afya nchini Brazil wanaonya kwamba hospitali zote kwenye miji mikubwa ya mikoa 25 kati ya 27 nchini humo zimefurika na wagonjwa wa COVID-19, na wanasema kwamba virusi vya korona vilivyopatikana nchini humo viko hatari zaidi kuambukiza ugonjwa huo na zinaweza kuwa na athari mbaya nchini humo na nchi jirani. Nchi hiyo hadi hivi sasa ina zaidi ya watu 266,000 waliofariki na wagonjwa milioni 11 tangu janga kuanza, na ni nchi ya pili kwa idadi kubwa ya waliofariki na COVID-19 duniani. Taasisi ya magonjwa ya kuambukiza nchini humo Fiocruz inaonya kwamba mfumo wa afya unaweza kuporomoka kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19.
Na ni matumaini yangu umekuwa na wakati mzuri katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Kama ujuavyo, leo ni siku ya Jumatano na kila Jumatano tunakuwa na teknolojia. Si mwingine BMJ Muriithi atakuja kutuarifu yale ambayo yamejitokeza katika ulimwengu wa teknolojia. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana pia na taarifa nyingine za televisheni na redio. Usiondoke, tutarejea.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza sehemu yetu ya pili na taarifa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden anasubiri ushindi mkubwa katika bunge leo, wakati wabunge wanatarajiwa kupitisha mpango wake wa dola trilioni 1.9 kwa ajili ya kupambana na COVID-19, ambapo inabashiriwa kwamba utainua uchumi wa Marekani. Mswada huo ni moja ya hatua kubwa katika historia ya Marekani, ni pamoja na dola bilioni 400 kwa malipo ya dola 1400 ya moja kwa moja kwa Wamarekani wengi, dola bilioni 350 za msaada kwa serikali kuu na serikali za mitaa, malipo ya kodi kwa watoto na ongezeko la fedha kwa ajili ya usambazaji wa chanjo. Biden na Wademokrati wenzake ambao wanadhibiti kwa asilimia kubwa bunge wamejadiliana kuona mpango huo ni jambo muhimu wakati wa janga ambapo Wamarekani 520, ambapo Wamarekani 520,000 wamekufa na mamilioni ya watu wamepoteza ajira. Kwa upande wao wa Republican wanadai hiyo ni gharama ya juu sana na inakuja wakati kuna mzozo mkubwa wa afya. Balozi wa Marekani nchini Ethiopia Gita Pasi leo amekwenda katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia ambako serikali iliongoza kampeni za kijeshi dhidi ya utawala wa eneo hilo na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kukosesha makazi mamia wengine. Ziara yake inakuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wiki iliyopita kuitaka Ethiopia kuruhusu wachunguzi wa kimataifa kuingia katika eneo hilo kutathmini hali ya mauaji yaliyotokea. Katika ukurasa wake wa Twitter, balozi wa Marekani amesema Marekani ina nia ya dhati kutoa msaada wa kuokoa maisha ya watu kwa wale walioko katika hali mbaya kwenye eneo hilo. Mkoa wa Tigray ulitumbukia katika ghasia Novemba 4 mwaka jana wakati serikali ya Ethiopia ilipoanzisha mashambulizi ya kuondoa utawala wa chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF baada ya wapiganaji wake kuchukua kambi ya kijeshi kwenye eneo hilo. Na tukitoka huko Ethiopia tuangalie taarifa nyingine, Libya, ambapo bunge la Libya lililokuwa limegawanyika kwa muda mrefu leo limepiga kura kuunga mkono serikali ya mseto iliyopitishwa kutokana na makubaliano ya amani yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa kama sehemu ya kutatua mzozo na ghasia za muda mrefu. Uchaguzi ulifanyika Desemba mwaka jana. Bunge limempitisha Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah kwa kura 132 dhidi ya 2 katika mji ambako ulitumika kama kitovu cha vita, hatua inayotoa fursa kubwa ya kutatua mzozo nchini Libya. Hata hivyo, bado kuna kizuizi kikubwa kimebaki kuhusu Dbeibah kushika wadhifa huo, na ukubwa wa baraza lake umesababisha ukosoaji nchini Libya, kukiwa na shutuma za rushwa na ushawishi unaonyesha waharibifu wanaweza kukataa uhalali wake. Kikao cha bunge kimefanyika Sirte baada ya serikali iliyotambuliwa kimataifa GNA kusukuma nyuma jeshi la Jenerali Khalifa Haftar LNA upande wa mashariki kutoka Tripoli. Hiki kilikuwa kikao cha kwanza cha pamoja cha bunge kwa miaka mingi tangu lilipogawanyika kwa makundi ya mashariki na magharibi baada ya kuchaguliwa mwaka 2014, miaka mitatu mara baada ya kutimuliwa na kuuawa kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Muammar Gaddafi. Na taasisi moja ya Marekani imeshutumu serikali ya China kwa kufanya mauaji ya kimbali dhidi ya Wauyghur Waislamu wa jimbo la Xinjiang, ikisema imepata ushahidi wa wazi wa wenye uhakika kwamba Beijing ilikiuka kila kitendo kilichopigwa marufuku na mkutano wa Umoja wa Mataifa dhidi ya mauaji ya halaiki.
Katika ripoti yake ya Jumanne, taasisi ya mkakati na sera ya New Lines ilisema Rais wa China Xi Jinping alianzisha harakati za kuangamiza Wauyghur kama kikundi wakati ilipozindua vita vya watu dhidi ya ugaidi huko Xinjiang mwaka 2014. Maafisa wa China walifuatilia kampeni ya kukamatwa kwa watu wengi, wauaji wa viongozi wa Wauyghur, kufungwa vizazi kwa lazima, kutenganisha watoto kutoka kwa familia zao na kuharibu utambulisho wa kundi la Waislamu wenye asili ya Uturuki, ikiwa ni pamoja na kubomoa misikiti na maeneo mengine matakatifu. Tukitoka huko tuangalie habari nyingine huko Kenya, ambapo inakadiriwa kuwa kuna zaidi ya yatima milioni 3 nchini Kenya na asilimia 47 ya yatima hao wanatokana na wazazi wao kufariki kutokana na maradhi ya ukimwi na wengine kufuatia sababu mbalimbali. Zaidi ya asilimia 25 ya yatima wanaishi katika umaskini na kutumia chini ya $1 kwa siku. Japo serikali ya taifa hilo inatekeleza mradi wa kusaidia yatima, bado wengi wanahitaji msaada na ufadhili. Amina Chombo ametembelea kituo cha Aliwalidain na kukutana na Amir Swale ambaye ametumia shilingi milioni 156 kujenga kituo cha kusaidia yatima waliodhulumiwa na jamii zisizojiweza.
Hapa ni kituo cha Aliwalidain, kwa lugha ya Kiarabu inamaanisha wazazi wawili. Kituo hiki hapa Kinondo, kusini mwa pwani ya Kenya, ni nyumbani kwa watoto mayatima, wasichana waliodhulumiwa kingono, waliotelekezwa na wazazi wao na waliookolewa kutokana na ulanguzi wa watoto Afrika Mashariki. Hapa pana msikiti, madrasa, zahanati na kituo cha kuhifadhia watoto mayatima wa kike na wale waliodhulumiwa, huku wakipata elimu ya msingi. Huduma zote zikitolewa bila malipo. Huu ni mradi wa mtu binafsi, Wakili Amir Ali Swale akishirikiana na familia yake. Wakili Swale alizaliwa katika familia maskini kabla ya wazazi wake kufariki na kumwacha yatima.
Yatima yoyote akisaidiwa, akishikwa mkono, akiinuliwa, akipewa masomo, anaweza fika mbali sana.
Mayatima wa kike pamoja na wasichana wa umri wa miezi 3 hadi miaka 17 wanahifadhiwa hapa. Ziara yetu iliwapata wasichana hao wakiwa shuleni, mabweni yao yakiwa nadhifu, dhihirisho kuwa wasichana hao wanaishi katika sehemu nzuri. Wasichana hao wanapokea mafunzo mbalimbali ikiwemo fundi cherehani, masomo ya kawaida, kilimo, kutengeza mapambo na bidhaa.
Jambo la kwanza huwa tunawafanyia huduma ya matibabu, tunawafanyia huduma ya ushauri na tunawahudumia katika kila basically chochote ambacho mwanadamu ama mtoto wa kike anakihitaji maishani. Na watoto hawa especially nikisema wale ambao wamedhulumiwa kimapenzi huwa wanataka ushauri sana.
Pembeni mwa kuta za kituo hiki kuna zahanati ya serikali, japo idadi kubwa ya wanajamii hapa wanapendelea kuhudumiwa katika zahanati ya Aliwalidain ambapo huduma bila malipo. Huduma zinazotolewa zikihusisha huduma kwa watu wanaoishi na HIV, magonjwa ya kawaida, kando na upasuaji wa kiwango cha chini. Zaidi ya watu 200 wanahudumiwa hapa kila siku. Tunapovuka upande wa pili, tunaipata Aliwalidain Integrated Academy, shule wanakosoma wasichana hao. Na anapoonekana Wakili Amir, shughuli zote husimama, maana baba amefika.
Ijapokuwa wakati mwingine marafiki zangu ama wapita njia wakipita, wakipendezwa kuwa wameona wasichana wako hapa, tunawaangalia, mtu huleta pengine mchele hivi gunia moja ama unga, tunapokea, lakini hatuna mfadhili ambaye anatoa pesa tuseme kila mwezi kutusaidia sisi.
Msichana Zuu sio jina lake halisi, ni mmoja wa wasichana waliodhulumiwa kingono na pia kuuzwa kabla kuokolewa na polisi mpakani mwa Kenya na Tanzania. Kesi yake ikiendelea mahakamani, hapa ndio nyumbani akisubiri uamuzi.
Kule nyumbani maisha magumu na wazazi hawajiwezi vile, ndo maanake nimefika hapa. Na pia nadhulumika kimapenzi, ndo maana naletwa hapa kusaidika na kimasomo pia.
Ingawa wanafanikiwa kuendeleza shughuli za kituo hiki, kwa sasa anahitaji wahisani kusaidia kituo hicho siku za usoni. Kuna baadhi ya wafadhili waliojitokeza kutoka Uingereza ambao sasa wanahusika na ujenzi wa kituo hiki kipya kitakachowashughulikia wavulana.
Ni vigumu kupata mtu binafsi kutumia hela zake alizoekeza katika kusaidia masuala ya jamii, hasa anapotoa huduma hizo bila malipo. Kwa Amir Swaleh ambaye ni wakili, yeye na familia yake kuona watoto hawa waliodhulumiwa na wengine mayatima wakiwa shuleni, jamii kupata matibabu bila malipo na hata kushiriki nao katika ibada ndiyo furaha yake. Amina Chombo, VOA, katika eneo la Ganja la Simba, Kinondo, Kwale.
Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu tugeukie masuala ya teknolojia. Ni kwamba mbinu mbalimbali za kupambana na viini vinavyosababisha magonjwa ambavyo vimekuwa hata kabla ya janga la korona zinaendelea kupata umaarufu mkubwa kwa sababu kwa mujibu wa wataalamu wa sayansi zinaweza kuokoa maisha ya watu wengi. Vifaa vilivyochukua muda mrefu kubuni sasa vinatengenezwa kwa haraka zaidi. Mwandishi wa VOA Matt Dibo anaangazia taarifa za mbinu hizi katika ripoti inayosimuliwa hapa na BMJ Muridhi.
Ingawa virusi vya korona vinaenezwa sana sana na chembechembe zinazopitia hewani, janga hilo limeleta mtazamo mpya kuhusu maeneo au hata vifaa vinavyogusaguswa sana na watu. Daktari Brian Wind, mkurugenzi na mvumbuzi wa kampuni ya Sterilite, anasema kwamba kwa muda mrefu amekuwa na wasiwasi na watu wanaotumia kalamu moja wakiwa wengi, hususan katika maeneo kama hospitali na vyumba vya kusubiri.
They're given a pen on a chain with a clipboard or out of a basket, which every other potential sick patient has used.
Wanapewa kalamu na ubao au wanazichukua kutoka kwa kikapu. Huenda kalamu hizo zilikuwa zimetumiwa na wagonjwa.
Alivumbua kifaa cha kuhifadhia kalamu ambacho pia kinatakasa kalamu hizo kwa kutumia miale ya ultraviolet.
It unravels the DNA and RNA.
Miale hiyo inaweka wazi DNA ya bakteria au virusi vinavyoshambuliwa. Kalamu iliyotumiwa inapitishiwa upande wa juu. Kila upande wa kalamu hiyo unatakaswa na miale ya ultraviolet. Kifaa hicho kinatema kalamu kama tu inavyofanyika kwa karatasi za kupangusia mikono. Baada ya kufanya vipimo, walipata kwamba ina ufanisi wa asilimia 99 wa kupunguza viini hatari.
Dr. Wind anatarajia kifaa hicho kitatumika katika shule, viwanja vya ndege na mahali popote ambapo kalamu zinatumiwa sana. Kwingineko, Alex Harvard naye alikuwa akilenga sehemu zingine zinazosambaza vijidudu kwa kasi, vipini vya milango. Anasema wakati akiwa bado mwanafunzi nchini Uswizi kwenye taasisi ya teknolojia, aligundua kipini cha mlango kinachotumia betri ambacho chenyewe hujitolea dawa ya kutakasa kila baada ya mtu kukigusa.
I was constantly repelled by touching door handles, especially in restrooms that were
Nilikuwa nikipata wasiwasi kila nilipogusa milango, haswa katika vyoo ambavyo vilikuwa vimejaa watu.
Sasa kwa wale wanaotumia vifaa kama hivyo, wasiwasi wa kupata maambukizi kama yale ya virusi vya korona unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini licha ya kasi ya uvumbuzi kuongezeka, huku wanasayansi wakitafuta njia za kusaidia watu kukusanyika kwa wingi bila hofu ya maambukizi kama ilivyokuwa zamani, bado ni muhimu kwako wewe kuendelea kufuata kwa makini kanuni za maafisa wa afya. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran BMJ Muridhi. Kwa kweli Waswahili wanakuambia hiyo ndio teknolojia ambayo unaweza ukaitumia. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kule tunaweza kuwasiliana zaidi, unaweza kutoa maoni yako, kueleza ungependa kuona nini basi kinatangazwa katika matangazo ya Duniani Leo. Siku ya kesho ni Alhamisi, tutakuwa na burudani. Tuonane kesho panapo majaliwa.
Ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.